Gor Mahia tukicheza na Oserian,
Ndio. Chemelil.
Chemelil Sugar.
Chemelil Sugar, ndio.
Mike Mururi, if you remember him, alikuwa bado anacheza Chemelil. Tulikuwa tunacheza pale City Stadium and it was just immediately after the 2008 post election violence.
Ndio. Okay.
So nakumbuka post election violence ya 2008.
Naam. Naam.
Yeah, so tulikuwa tunacheza pale home na nchi ilikuwa bado katika ile hali ya taharuki. Chemelil wakakuja, nakumbuka hiyo time hata kiongozi wa upinzani, patron wa team ambaye alikuwa ni Raila Odinga alikuwa kwenye attendance, kulikuwa na viongozi wengi sana. So hiyo game ilipata the previous day nilikuwa nimekuwa attacked na waizi mtaani.
Ah.
Ukiangalia kichwa yangu hapa iko na alama hapa.
Okay.
Ilikuwa ni gun, nilipigwa na gun butt hapa. Na kesho yake tunacheza na nani?
Pole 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 sana.
Tunacheza na Chemelil. So nimekuja camp,
Kuna bandage.
sina bandage, forward imepasuka.
Aya.
So coach alikuwa ni Pamzo. Unaweza uliza Pamzo history anajua.
Oh, Sami Molo Pamzo.
Sami Molo Pamzo, saizi mkufunzi wa Shabana.
Naam.
Uliingia mazoezi na bado
Sija recover. Sasa mimi nikienda sikuwa nimeenda kutrain, nilikuwa nimeenda kuambia coach ya kwamba sitaweza cheza weekend.
Sasa cheza, naam.
Na the previous weekend tulikuwa tumecheza away.
Okay.
Huko against I think ilikuwa Shaka Ruturi ama nini na tumeshinda.
Naam.
So Pamzo akaniangalia akaniambia, walikuwa wananiita Livondo vile unasema.
Ah.
Niambia Livondo.
Amekimbia hii mada ya Stanley Livondo.
Nitaijibu.
Naam, naam.
Akaniambia Livondo,
Naam.
any coach in the world does not change the winning team. So wewe fanya vile utafanya, wewe ujue unaanza game.
Ah, do.
Sasa nikachukuliwa na daktari wetu mwingine hapo, sijui kama alifanya tambiko, akanipaka kitu fulani hapa, ikakuwa ni kama glue, so ikakauka kabisa and I was ready to play.
Key player. Naam, naam.
Na hiyo game tukicheza na Chemelil, I was named man of the match because Pamzo aliniambia the first tackle, yani the first Pamzo alikuwa anaamini kwa filosofia ya kukeep mpira possession.
Okay. Okay, possession, okay.
Kama ni sisi tunaanza mpira 10 touches in our half before tuende kwa opponent's box.
Naam, naam.
So tulipiga touches tukanyang'anywa. Mike Muriu alikuwa very lethal and dangerous.
Okay. Okay.
So vile alipata ball ya kwanza tukapiga yeye pamoja na ball mpaka Raila akasimama. So that game nilikuwa named man of the match. I was playing on the right wing.
Okay.
Marehemu Zablon Otieno aka Pro.
Zablon Otieno.
Pro alikuwa anacheza on the left, mimi nacheza on the right.
Pro. Okay. Okay.
Nilikuwa namweka Alfred Chege kiti, anaweza confirm.
Alfred Chege kiti. Naam.
Kulikuwa na Awilo, Julius Owino, tulikuwa na Jerim, tulikuwa na kikosi mzuri sana.
Naam. Okay. Kina Steve Biko Ochieng.
Habil Otieno, Ken Oliech Kanute, Andrew Oyombe, Apache.
Okay. Abel Otieno, naam. Okay, na Oliech ndugu yake Dennis Oliech. Okay.
Yeah, so we had a very good team.
Okay. Okay.
So that is the match ile nakumbuka ya kwamba it was one of my best because of the situation ile nilikuwa ndani and I came nili overcome
Ndio. Okay.
So wewe mwenyewe wakati umeambiwa kwamba okay, sasa wewe utaanza first team na unajijua kwamba mimi nilikuwa nimekuja kuomba ruhusa hapa, kitu gani kilikuwa kina kudrive hadi wewe mwenyewe ukasema hii ruhusa acha ikae, acha nicheze?
na nikacheza poa. The motivation behind playing for Gor Mahia is their fans. Always.
Always.
Ukiona wale mashabiki vile wamekuja utacheza bro.
Ndio.
Yaani unataka ucheze unless kama umeogopa game sasa unaambia coach na injury, lakini mchezaji mzuri ni mchezaji yule ambaye anataka kuonyesha talanta yake kwa mashabiki.
Okay. Ndio, kweli. Kwa mashabiki kweli.
Na saa zingine ndio maana mimi nasikia uchungu sana ukienda kucheza ball hapa Kenya, unapata Kenyan Premier League game haina watu.
Ndio.
So how una hiyo talent yako unataka kuonyesha nani?
Okay.
Yeah, because niliona vile nilijua hiyo itakuwa ni game ambayo itakuwa na mashabiki kwa sababu patron alikuwa anakuja, kulikuwa na watu walikuwa wanatoka mbali walikuwa wanakuja, so nikajiambia if the coach gives me a chance I'll play.
Tuko na sherehe leo. Ndio.
Na nilicheza vizuri sana.
Okay. Kwa hivyo ni miongoni mwa mchezo ambao kwamba ulifanya vizuri sana. Ilikuwa kwenye ramani.
Yes. Hiyo ndio nakumbuka, lakini zilikuwa kadhaa.
Kwa hivyo kuanzia dakika 1289 umekubali takwimu hapo ambayo ilifanyika.
Jina Stanley Livondo lilikuja, kulikuwa na mwanasiasa ambaye alikuwa anaitwa Livondo, alikuwa anaenda anatupia watu pesa kwenye helikopta.
Naam.
Sasa mimi kwenye team, mimi ndo nilikuwa nilikwambia nilikuwa nauza CD, nilikuwa nafanya kazi, so mimi nilikuwa na kakitu, walikuwa wanasema nilikuwa na kakitu.
CD nini cyber nini. Okay. Keep at least. Okay.
Na mimi mwenyewe pia bado ndo nilikuwa napiga wachezaji mapicha zao. So nilikuwa na kamera yangu pale na kupiga picha na kuja naiosha, hakukuwa na hizi digital.
Okay, naam. Naam. Naam.
So napiga naenda naosha na kuletea, wananipatia pesa. So ndio maana I think hiyo jina Livondo ilitokea, na yule mtu alinipatia jina ilikuwa ni Awilo.
Okay. Oh, ilivyotokea. Awilo. Okay, Julius Awilo.
Julius Owino ndiye alinipatia hiyo jina ya Livondo.
Okay. Ndio ikashika mpaka leo Stanley Livondo.
Ikashika mpaka kuna watu Gor Mahia hawajui hata jina zangu official. Wanajua kama Livondo.
Stanley Livondo.
Livondo tu.
Naam, Karamoja.
Yeah.
Kwa kuwa
Kuna tuweze kuangalia, kuna mmoja katuma jumbe hapa anasema salamu alaikum, ni Hassan, na ningependa tu kuuliza ni changamoto gani ambayo kwamba aliipitia na ikaweza kumpatia changamoto hasa katika karia nzima ya uchezaji mpira.
naam.
Akaweka aka Hassano.
Okay.
Hasano anaitwa Hasano. Hasano, changamoto I think ya wachezaji ni the same during our days na sasa hivi it's just a lack of pay.
Ndio.
Sisi vile nimekuambia tulikuwa tunacheza mpira ya makofi, well played.
Well played.
Mpira ya well played, na unajua well played haikulipii rent.
Ndio.
So that was my biggest challenge and it is one of the reasons why niliacha kucheza mpira nikiwa at my prime, because mimi niliacha mpira nikiwa bado kijana mdogo sana.
Okay. Kijana mdogo bado mpira unaujua.
Yeah. Yes.
Okay.
So hiyo ndio changamoto ile naweza sema ya kwamba inasumbua, ilitusumbua na bado inasumbua hata hivi sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa nafikiri tukiachilia mbali kwa sababu muda umeyoyoma, Bramwel Karamoja umetupatia historia, tumeongea mambo mengi, umefanya uchanganuzi mkubwa sana. Big up. Na kuna jambo moja sasa ni Karamoja. Tuingie kwenye timu ya taifa Harambee Stars. Eugene Firata ametoa kauli nzito sana juzi. Tunaelekea kuchuana na Cameroon. Je, amesema kwamba haoni kwamba Cameroon of course yani ni timu ambayo kwamba iko kwenye haiba kubwa. Ukiangalia kwenye FIFA standings wapo juu. Lakini anasema ana confidence ya kwamba anaweza shinda michuano hiyo Oktoba. Je, wewe unaongelea vipi kauli ya Eugene Firata kulingana kwamba tumekuwa na muda mrefu hatujaelekea AFCON tangu mwaka 2019 kama sijakosea na Sebastian Migne mpaka kufikia sasa.
Naam. Naam.
Tumekuwa na sitofahamu nyingi hapa katikati, tulikuwa na ban nyingi mpaka Waziri Ababu Namwamba alipokuja ndio kaweka mambo sawa, tunaweza kucheza michezo za kitaifa. Je, wewe unahisi vipi kauli hii ama unaonaje mchezo wetu dhidi ya Cameroon utaenda vipi?
Based on ile game ya mwisho ambayo tulicheza na Namibia, na ni makosa sana, nadhani Cameroon wako home, sio?
Ndio.
Tunaanza away, but siku hizi sisi hatuna home, hatuna away, yani tunacheza home away na tunacheza away away.
Home away from home.
Sasa inakuwa ni ngumu. Ukiangalia hizi timu mbili Cameroon na Kenya, Andre Onana ambaye ni goalkeeper wa Manchester United mwenyewe alisema kwa hiyo group the only team ile anaona ni kama ambayo itawapatia kizungumkuti ni Kenya.
Manchester United. Kenya Harambee Stars.
If you look at the amount of talent ile ambayo tuko nayo hapa na wale ambao wanacheza nje, I think tunaweza match Cameroon player per player, player for player.
Ndio, ndio.
So I think for me on the day just depends on yule ambaye atachukua chances zake, because ukiangalia game ya Namibia, we took our chances and we won the game, but game ingeendelea dakika zingine 10.
Ndio, ndio, ndio. Okay.
Ndio swali langu nataka kukuuliza kulingana na mchuano ambao kwamba ulichezwa hii juzi,
Uganda. Oh, South Africa.
South Africa,
South Africa, yeah.
hii no, kulingana na
naam, uwanja wa Orlando Pirates.
South Africa.
no, hapana, game ya juzi kati ya Kenya na Namibia,
Namibia. Tulichezea South Africa.
South Africa.
tulichezea ndani ya South Africa.
Naam.
So game hii kulingana na ule mchezo wenyewe jinsi walivyocheza, tuliona kulikuwa na shida kati ya, tunasema ni mawasiliano kati ya, sijui ni mawasiliano kati ya players, sababu ule mpira ambao kwamba tulikuwa tunautarajia kwa Wakenya kuucheza hawakucheza mpira ule, tukabakia ni wenye kufuata, tunasema kusindikiza boli vile.
Communication, naam.
Je, tuko na chance kweli iwapo tuta proceed kwa AFCON? Tuko na chance kweli?
Hawezi sema tuna chance. Kila mtu ana chance.
Ndio.
Hata Cameroon ana chance.
Ndio.
Hata Namibia ana chance.
Kweli?
Vile nimesema, it depends on who takes their chances.
Okay.
Sisi tuna need tu kufanya vitu right.
Ndio.
We have all the talent available locally and internationally.
Ndio, ndio.
Kwa sasa siwezi kumbuka kama kuna at any given time ambayo tumekuwa na a lot of exports in terms of players wale wanacheza nje kama sasa hivi. Tuko na players wengi sana wanacheza nje.
Okay.
Game ya Cameroon inataka a lot of our stars who are based outside the country ku turn up.
Ndio. Ndio.
If Olunga will be back, kwa sababu hii game ya juzi alikuwa na injury, if Olunga will be back, he's a very valuable member of the squad.
Ndio. Okay.
Do you start him?
Okay.
Kwa sababu hakukuwa na tukashinda, Avire alifunga, Abuya alifunga.
Ndio, ndio. Ndio. Na Aviri aliweka mpira ndani. Kuna unajua, tumenotice Karamoja unaongea na wachezaji wengi sasa.
Ina maana.
Labda mliongea pengine
Ina maana ya kwamba ana expect mtoto.
Okay.
Sasa hiyo celebration ya kuweka mpira kwenye nguo inamaanisha kwamba mtoto, kuna mchezaji mwingine anakuja.
Huenda kulikuwa na
So I think what we have, by the time tucheza na Cameroon, it depends on what the coach does between now and the time we play against Cameroon in terms of preparation, friendly matches, player availability, injuries na vitu kama hizo.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Yes, we have a chance.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme tuna tofauti.
Kwa sababu Cameroon pia wako na shida, the same same problems tuko nazo ndio wako nazo.
Okay.
Wanapigana na federation, players wanakuja, wengine wanarudishwa, Onana saa zingine anashika, saa zingine hashiki.
Okay.
So they have the same same problems zile tuko nazo, but of course wanapitia the same problems, but ukiangalia in terms of experience, I think they are better experienced than Kenya.
Kwa hivyo shida ambazo wanapitia pia wanapitia hii shida hizo. Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna mmoja hapa hivi anajiita Kelly kutoka maeneo ya Syokimau anasema salamu alaikum. Waalaikum salam. Kwanza ningependa kuuliza swali. Je, kuna tofauti gani kati ya mpira ya hapo awali na mpira wa sasa hasa katika klabu za Kenya? Akaweka into bracket Gor.
Tofauti nadhani ni exposure. Wachezaji wa kisasa wako na exposure mingi sana. Because during those days mpira ilikuwa inaonyesha kwenye TV.
Okay.
Saizi apart from ile deal ya SuperSport, because watu wengi tukiongelea kuonyesha mpira kwa TV kila mtu anaongelea ile SuperSport. Lakini usisahau saizi kuna Azam, kuna KBC, na bila hizo kuna social media sasa hivi.
Kweli kweli.
Unaweza enda pale katika Facebook pages za clubs, mpira unaonyeshwa YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, you'll get content everywhere.
Ndio. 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 Ndio.
So that is the difference between ile mpira ya kitambo na saizi, and then that means commercially players wa saizi wako na an edge over the old players, because ukionekana inamaanisha bei inapanda, chances zako za kucheza nje ziko juu.
Naam. Okay. Ziko juu. Okay.
Ukiangalia export hizo time, very few players walicheza nje compared to now. We have players who played in the English Premier League. Victor Wanyama amecheza kwenye EPL.
Ndio, Victor Bobo. Naam.
McDonald Mariga ameshinda Champions League. Olunga saizi yuko Qatar, and so many other players.
Okay.
This is all because of exposure ile wamepata na hizi broadcasting na mambo za social media, of course, na technology.
Okay. Naam. Okay.
Yeah.
Najua Karamoja muda umesonga sana na maswali ni mengi Karamoja, sababu show imetupa kisogo na show pia tulianza kuchelewa, lakini bado kuna mambo ya Samiti, kuna mambo ya Ballon d'Or ambayo kama itaweza kufanyika hivi karibuni Ufaransa. So labda tuanze tu polepole. Samiti, timu yako ya Samiti labda inaendelea vipi, labda ulianza lini na una vision ya kuelekea vipi na timu yako?
Samiti FC ni timu ambayo imekuwepo kwa muda. Mimi mwenyewe pia nimechezea hiyo timu na naweza sema kwa ligi ndio tumeanza juzi, like 4 years ago ndio tu waliingia kwenye ligi.
Ndio. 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 Ndio.
And the reason why waliingia kwa ligi, niko na tournament ambayo inaitwa Karamoja Super Cup ambayo ilianzisha 2019, inafanyika maeneo ya Western Kakamega.
Karamoja Super Cup ndio. 2019 now. Western. Okay.
So niliambia vijana wakishinda hiyo tournament then nitawaregister kwenye ligi, na wakashinda tournament.
Okay. Na wakashinda.
Sasa ilibidi ni
Walishinda ama kulikuwa na filmu nyungunyu labda lazima
walishinda.
watoto washinde hawa. Karamoja amesema lazima. Unajua kuna kuwa na vitu kama hivi. Bana Karamoja amesema lazima watoto washinde.
Hamna. Mimi sina ukora. Walishinda legit. So I had to keep my promise. Nikawaingiza kwenye County League.
Naam.
Wakacheza County League wakamaliza nambari 1, wakapanda Regional League wakamaliza nambari 1, wakatoka regional.
Ndio. Ndio.
Sasa saizi wako Division 2, which wamerudia mtihani kwa sababu last season tukimaliza Division 2, this is the only time wamerudia a step, because the team ile ilipanda walitushinda na 2 points.
Okay. Okay.
So unaona hawakufanya mbaya sana, it was the first time.
Okay, naam.
So this season tumeona wacha turudie tena. Of course kumekuwa na chances, watu wanasema oh, nunua slot, hii team inafaa icheze Division 1. Naambia watu wangu lazima waende pole pole, manake life you have to take it is one step at a time.
Naam. Okay. Steps, naam.
You have to believe in the process.
Ndio. Naam.
So this season wanacheza tena Division 2.
Okay.
Ukisema ati walibebwa ndio maana wakabeba tournament,
Unajua pengine labda watu maofficials wamekaa chini bwana Karamoja.
mimi nina team, tournament yangu ni kubwa, siwezi fanya kitu kama hiyo. Nyinyi mtanimulika kwenye media.
Kweli.
Kuna timu ambayo ilishinda Karamoja Super Cup in 2020.
Ndio.
Karamoja Super Cup ni tournament ambaye inaleta watu wengi pamoja. Unapata every December 28th watu wanakuja pale karibu 40,000, 50,000.
Okay. Oh. Kwa inakuwa December most likely.
28th of every December.
Of every December now.
So kila mwaka 28th unajua watu wanaenda huko, watu wanatoka Nairobi.
Itabidi Karamoja tualike hii tournament.
Ile ina mwaliko pale, unakuja usingoje mwaliko, wewe njoo.
Mtu yote.
Kama unajiita rafiki yangu njoo, kwa sababu tukianza kualikana tutaalika mpaka Cristiano Ronaldo.
Ni kweli maana nimeshuhudia wa mastaa wengi sana kina Ghost Mulee.
Yes. Ghost Mulee amekuja pale, Stanley Okumbi amekuja pale, Bernard Mwalala amekuja, Musa Otieno, Matthew Otamax, Alan Wanga,
Okay. Musa Otieno. Pia nilimuona mwanadada fulani ambaye kwamba pale ni historia kubwa, ni historia ndefu, lakini kuna huyu mwanadada mmoja sijui tuongelee vipi, Caro Radol.
Majolin Nekesa, Radul amekuwa pale tukianza tournament.
Okay.
Tukianza tournament amekuwa one of the pioneers. Manake ni idea ambaye unajua mimi nikiwa na kitu nauliza watu ambaye tuko nao karibu.
Okay.
So she was one of the people wale tulianza nao hiyo idea ya Karamoja Super Cup.
Okay.
Nikamwambia nataka kufanya hivi na hivi. Akaniambia go ahead, we'll support you, and I've received a lot of support from the media industry, from the football fans, from the players and all the people who are involved in football in Kenya.
Okay. Okay. Kwa hivyo in conclusion, Karamoja Super Cup inaongozana sana wia wia na Rashid Abdalla Super Cup. Mando ku
Muulize Rashid, ni rafiki yako, sio? Rashid Abdalla ndiye anze Rashid Abdalla Super Cup. Aliniita akanikalisha chini.
Chini mwenyewe mmoja.
Yes, anafanya mwaka wa 5, mimi nafanya mwaka wa 6.
Sisemi kitu. Sisemi kitu.
So nilikaa chini na yeye nikamwambia, baba, ukitaka kufanya fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Naam.
Mpaka hata last year nakumbuka ilikuwa tunafaa kupiga winners wa Rashid Abdallah versus winners wa Karamoja Super Cup. Tulifaa kufanya hiyo lakini bado iko kwenye mpango.
Okay. Okay, kwa hivyo kuna mipango kabambe ambayo kwamba imewekwa kwa ajili ya vitu kama hivyo kuendelea.
Naam. Naam, naam.
Sasa katika
Mimi kwanza ningependa kupongeza na labda tu sababu ya wakati. Sababu ya wakati ningependa tu utoe ujumbe wako hasa kwa wale vijana ambao kwamba kuna baadhi ya vijana wana malengo ya kuweza kujiunga ama kuendeleza talanta zao za soka, wengine hata michezo kando kando, kando na soka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Una ujumbe gani wewe kama mkufunzi wewe ambaye kwamba umebobea hasa katika masuala mbalimbali ya michezo?
Kwanza kabisa mimi naweza taka kusema kwamba lazima vijana wakuwe na discipline. Lazima wamweke Mungu mbele, because there's nothing you can do bila kumweka Allah mbele, sio?
Kabisa kweli.
Yeah, so vijana wengi wako very impatient.
Kweli.
Wanataka vitu ambavyo vimepikwa, ya kuja pakue ale.
Vimepikwa, akule hadi.
They don't know that kuna kupalilia na vitu kama hizo. So discipline, patience, hard work lazima zitiliwe maanani.
Okay.
Tumekuwa na vijana wengi sana wametoka pale Samitsi wameenda kwenye hata timu ya taifa.
Okay.
Hanif Wesonga is one of them.
Okay.
Ametoka pale Samitsi KCB national team.
Okay.
Saizi kuna mwingine yuko Sofapaka anaitwa Derek Mwanzi. These are players who are disciplined.
Okay.
So if there's any youth huko nje ambaye ananisikiza na anataka kupursue kandanda, lazima utilie vitu kama hivi maanani.
Naam. Naam.
Tuache mambo ya mihadarati, tukue obedient, tusikize wakufunzi, keep time.
Wakufunzi, ndio.
Ukiambiwa mazoezi ni saa 8, ukiwa pale saa 7:30 ushabadilika, unangoja mkufunzi.
Ndio. Discipline.
So all these things zinakuja zinafanya unakuwa successful.
Okay, naam.
That is all I can tell them.
Okay.
But because there's very many opportunities kwenye soka.
Ndio.
Na si soka peke yake, all the sports, kwa rugby, kwa nini. People now are making a living out of football. Na si football peke yake, ukiangalia mtu kama Ronaldo.
Okay.
Ronaldo saizi anapata pesa kwa mpira na anapata pesa kwenye social media.
Social media kabisa.
Unaona?
Kweli kweli.
So hizo brand lazima ujue wewe ni brand.
Ni brand kweli.
The moment you go out there wewe ni brand.
Ndio.
You can make your money from football na pia unaweza kutengeneza pesa out of your own brand as an individual.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Naam.
Safi sana. Kwako Bwana Abdallah Sakabini,
Na mimi labda ningia vitu viwili. Na amua namalizia na wosia, lakini labda kabla sijamalizia, ndugu yangu naomba ungeniwia radhi Omar Khalfan, kuna uchaguzi wa Ballon d'Or utaendelea, wasikilizaji watuelewe vizuri, Oktoba.
chini ya dakika moja.
So na nafikiri kwa Mwafrika mmoja pekee yake katika watu 30 katika orodha, Lookman peke yake wa Nigeria ambaye yuko Atalanta, yupo katika orodha ile peke yake. Jambo ambalo kwamba sisi kama Afrika linatuumiza sana. Kwa nini Waafrika ambao kwamba wanacheza katika level za juu kabisa hawapi katika orodha kama hizi za dunia? Nafikiri mara mwisho kabisa ilikuwa mwaka 1995 George Oppong na Osman Weah ambao kwamba aliwahi kuchukua Ballon d'Or.
George Weah.
Kwa nini mpaka leo kufikia umri kama huu wa Afrika hatuelekei kufanya mambo mazuri? Labda tuhakikishe labda kuna Mwafrika mwingine apart from yeye ambaye kama amefanya mambo kama hiyo, kuna mwingine ambaye anajitokeza. Labda shida iko wapi?
Shida I think iko kwenye academies na talent identification, because most African players wanakuwa discovered sasa ile wameshakuwa wazee. So unapata by the time wanakuja kucheza na watu rika yao, they cannot compete.
Okay.
Because ukiangalia ukisema Ballon d'Or this year tushajua already. Mimi mwenyewe najua Vinicius atapewa.
Ndio.
Unaona, so ni kitu unaona imekuwa ni process. Unaona Vinicius has been consistent for the last 3 seasons.
Okay. Okay.
You cannot name one African player mwenye amekuwa consistent. The only one yule amekuja close ni Victor Osimhen.
Victor Osimhen, okay.
Last season hatujamuona, this season hatumuoni.
Okay. Ndio.
Nani mwingine? Hamna. So hiyo consistency inakuja with because many African players I think wana cheat their age.
Hamna.
So it catches up with them, alafu inawanyima hiyo consistency.
Ndio.
That is why we don't win them.
Okay.
Yeah.
Labda mimi nikimalizia tu msikilizaji, na kulingana na kauli ya Karamoja kwamba vijana wengi wanapenda mambo ambayo kwamba yamepikwa. Kwa sisi vijana wengi wa mtaani watu tunaamini kwa kauli moja marafani ya kwamba ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Tumejaribu miaka mingi sana kufanikiwa katika haya maisha Karamoja, lakini hatujafanikiwa, lakini bado hatujakata tamaa, tunazidi kupambana. Ndio maana halisi ya ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Kabisa.
Niweke mahali pema moyoni. Ndi Hamis Abdalla, niweke mahali pema moyoni siku zote.
Siku zote mimi pia nakwambia unapoanza uhenga tafadhali tupe warning. Ukianza onya onya mbelenya utatukoroga. Yaani msikilizaji wangu nikwambia hadi kufikia sasa mechi kati ya mechi ambayo kwamba iligaragazwa Early kick-off ni pale Southampton wakichuana na Manchester United, ambapo kwamba Southampton waliweza kupata kadi nyekundu na kupelekea matokeo kuwa 3-0, kunyukwa 3-0. Sasa dakika ya 45 nyongeza 3 ni Liverpool 0 Nottingham Forest 0. Na mubashara pale 45 nyongeza 2 Man City 2 Brentford 1. Kwa sasa Fulham na West Ham United kipindi cha mapumziko pale imetokea 1-0, na dakika 3 nyongeza kile ya 45 Leicester amemnyuka Crystal Palace 1-0. Na Brighton na Ipswich hadi kufikia sasa nyongeza dakika 4 bado ni 0-0. Hapo baadaye mwendo wa saa 1:30 kutakuwa na mechi kati ya Aston Villa na Everton, na baadaye mwendo wa saa 4 wana Chelsea watachuana na AFC Bournemouth, na hapo ndio watamalizia siku ya leo. Kesho ngarambe za kesho ni mbili peke yake, ikiwepo dabi ile kubwa ambayo kwamba ya mahasimu kati ya Tottenham FC na Arsenal FC, nyingine ikiwa ni kati ya Wolves pamoja wakichuana na klabu ile ya Newcastle. Hadi kufikia hapo mimi nasema sina la ziada. Ukiniita Mwarabu wa Pemba, kijana mwepesi sitosita kuitika. Nasema shukran sana kwa wale ambao kwamba wameweza kutogea, wale ambao kwamba kidogo wameweza kututafuta lakini tukashindwa kupokea jumbe zao.
Watuwie radhi, watuwie radhi.
Mtatuia radhi.
Watuwie radhi.
Kesho pia ni siku panapo majaliwa. Tukutane kesho majaliwa, kipindi muda wakati saa ni kama hizi hizi. Hadi wakati huo tunasema maasalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.